Ndugu zangu, mimi nimefurahi sana mpaka nimeemewa, sijui cha kusema leo. Mnajua kwa nini nimefurahi? Kwa sababu mahudhurio yenu leo ni salamu tosha kwamba bwa mdogo hana chake Pemba. Leo nyinyi mnaandika historia. Nataka mnisikize vizuri sana. Naibu Katibu Mkuu Mheshimiwa Omar Ali Shehe kakwambieni, tumezindua kampeni Pemba, tukazindua kampeni Unguja. Leo mgombea wetu ameanza kampeni ya jimbo kwa jimbo katika majimbo yote 50. Na ni heshima kubwa na historia kubwa kwamba historia hiyo ya ukombozi wa nchi ya Zanzibar uliokwenda kukamilika mwaka huu kaja kaifungua hapa Makangale, jimbo la Konde. Piga makofi kwa Makangale. Tunawashukuru sana sana kwa kuacha yenu kuja kuonesha kwamba Pemba ni ile ile. Kwa sababu mnajua kitu gani? Hawa wana propaganda zao walikuwa wakiziamini sana, ziliyeyuka kutokea siku ile ya mapokezi tulipompokea Omo na Mpina baada ya kupitishwa na mkutano mkuu. Walikuwa wakidanganyana hawa kwamba vuguvugu hili baada ya kufa mzee wetu almarhum Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pema, kwamba Pemba imekwisha, Unguja imekwisha, Zanzibar nzima imekwisha. Lakini siku ya mapokezi mkawaonesha kwamba Pemba ni ile ile aliyoipandia mbegu Maalim Seif. Imehama kwa Maalim Seif, imehamia kwa Othman Masoud Othman, kijana wake aliyemtengeneza mwenyewe. Kwa hivyo tunawashukuru sana ndugu zangu, na nitumie fursa hii kama mwenyekiti wa timu yetu ya ushindi ya chama kukuombeni kuanzia leo, awamu hii tuna mikutano minne hapa. Leo tuko Makangale, kesho inshallah tutakuwa kambini Mchanga Mdogo katika jimbo la Kojani. Kesho kutwa tukijaliwa tuko uwanja wa Ng'ombeni mkoani, na mwisho Ijumaa tutamalizia Ndagoni jimbo la Ziwani katika eneo la Chake Chake, kwa maana wilaya ya Chake Chake. Tutaondoka tukaendeleze Unguja, tukirudi tutakuja kuwapa ratiba, tutaendelea. Naomba kila mkutano umshinde mwenzake kupeleka ujumbe kwamba mwaka huu bwa mdogo na CCM yake tunawafungisha virago katika visiwa hivi. Tumeelewana? Tumeelewana? Na mimi nawaambia kama mwenyekiti wa timu ya ushindi, kwa sababu nitakuwa natizama mikutano yote na nahudhuria, baadaye katika kila awamu tutatizama mkoa upi wa kichama umeushinda mingine yote katika mahudhurio na kufanikisha mikutano yetu. Na baada ya kumwapisha Rais Othman Masoud, tutaupa zawadi maalum ndani ya Ikulu ya Zanzibar wakikabidhiwa na rais wetu inshallah. Sasa tutatizama Micheweni, mtakubali kupitwa? Mtakubali kupitwa mkoa wa Micheweni? Asanteni sana. Sasa baada ya hayo, ndugu zangu, tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Hii ni fursa adhimu sana ya wewe Mzanzibari, na hasa naomba vijana munisikilize, kwa sababu wazee mimi sina wasiwasi nao. Wazee wamehitimu zamani, hasa wazee wa Pemba. Lakini kuna baadhi ya vijana kwa kukatishwa tamaa, ubaguzi uliokithiri chini ya CCM, wamefanywa waaminishwe Kwamba ati ukienda CCM kuna ajira. Sasa mimi jana kama alivyosema Omar nimecheka sana, na nakuombeni wananchi wa Pemba, hasa vijana nyinyi watundu kwenye mitandao, kafungueni hotuba ya Bwa Mdogo ya mwaka 2020 ya kufungua kampeni Pemba, uwanja ule ule wa Gombani. Halafu fungueni tena hotuba ya Bwa Mdogo ya jana uwanja ule wa Gombani, muje mniambie kuna tofauti ipi?